Na mwenzake na mbunge wa Budalangi Raphael Wanjala taka serikali na wizara ya michezo kuhakikisha kwamba wanakarabati nyuga za eneo la magharibi mwa Kenya kuhakikisha kwamba eneo hilo vilevile lisiachwe nyuma katika maandalizi ya mashindano ya ama ubingwa wa Afrika ikiwa ni michezo ya soka. Kenya inatarajiwa kuandaa mashindano ama fainali za mataifa za soka.
Develop sports facilities katika kila sehemu ya Kenya. Kama tunataka kuhost hiyo international tournament na miaka bado iko, na ile watu wanapenda kuona mpira wanatoka hapa. Iko watu wengine hata mkienda hakuna mtu anaona mpira kwa Zemba, lakini hapa hata ukiona vile mmejitokeza, watu wa huku wanapenda mpira na mpira inataka wafuasi. So watu wakianza kusema kwamba hii region either Western ama Nyanza can host a part of Eastern Central ama hiyo African, hiyo inaweza kusaidia. So tusianze kusema ati hakuna infrastructure, kwa sababu pia ukienda Eldoret saa ile mbio ziko, si unaona watu wamejaa kila mahali, lakini hapa ukiona Man U, Arsenal, sijui Liverpool, ndio unaona watu wamejaa, hata usiku unapitana na watu, which means watu wanapenda mpira na ndio njia tunaweza kukuza. So mimi nitakuunga hiyo mkono, na kama county pia vile tumesema kupitia kwa MCAs wenyu na mheshimiwa, tulikuwa tunazungumza hapa, kuliko tufanye hii vitu ndogo ndogo, tunaweza kuketi chini MCA, MP na sisi hapa kama gavana wenyu, tuone ni vile tunaweza kuchanganya hii vitu ndio tukuwe na kitu kubwa, so that hii kitu hata ianze mapema kwa ward, ikikuja kwa sub county, ikienda kwa county.
Uganda waligawa mahali za kucheza mpira. Hapo walichukua Nairobi na wakachukua Eldoret. Eldoret sisi hatuwezi toka hapa, sisi ndio fans wa mpira. Hatuwezi toka hapa kwenda Eldoret kucheza mpira huko ama kuona mpira huko, kwa sababu hata hoteli hakuna zile zitatutosha. Lakini ukiweka Kakamega ama uweke Kisumu, sisi wote watu tutaenda huko, tutapata mahoteli. Wale watu wametoka ng'ambo watakuja watapata mahoteli. Kwa hivyo bado tunataka mpira wa AFCON uchezwe aidha Kisumu ama uchezwe Kakamega.
Wenyeji wa magharibi mwa Kenya wanasema kwamba wana